Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Okay, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa FABIDIGO TV, karibuni sana katika siku hii ya leo na muda huu wa leo katika kusikiliza yale yaliyojiri na yale ambayo tumeyanasa kwa muda huu. Kwa sasa tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment FABIDIGO TV. Kama ilivyo ada, tunaweza kuwaletea habari zinazovutia na kusisimua katika tetesi za usajili. Yes, nakuja na habari kama ilivyo kawaida kwamba habari hii tulionayo ni kuhusiana na mchezaji waliokuwa mchezaji wa Yanga Football Club ambaye ni Clatous Chama. Chama amekuwa ni mtu ambaye amemalizana mkataba au amemaliza mkataba ndani ya Yanga Football Club. Tetesi zikisema kwamba Chama hayupo tayari kusaini ndani ya Yanga Football Club. Sasa ni mchezaji huru kwa muda huu, wengi wakidai kwamba labda anataka kwenda wapi au tetesi zikijana, wengi wanataka kusikia ni vipi Chama anasemaje. Lakini kwa sababu sisi ni waandishi au wafuatiliaji sana wa michezo, tumeamua kwenda kwa Chama mwenyewe ili kuweza kumhoji angalau tuweze kupata fununu zake. Yeye anasema kwamba yu tayari kurudi kwa timu zile ambazo amewahi kujichezea, lakini sio Yanga. Yaani kwamba yupo tayari kurudi kwenye timu ambazo amewahi kuzichezea, lakini sio Yanga. Lakini nikisema kwenye timu alizozichezea hapa Tanzania, ina maana ni Simba Football Club. Hayo ni maneno ya Chama kwamba anaweza kurudi huko endapo wakakubaliana malipo au mkataba wao ukasoma vizuri. Ni baada ya sisi kufuatilia sana kwamba Chama vipi maisha yake ndani ya Yanga Football Club wakilinganisha na Simba kwamba ilikuwaje. Chama inaonekana kwamba yeye akuvutiwa sana na vile alivyokuwa anapigwa benchi Yanga na kiwango chake alikiona kipo vizuri kwa jinsi inavyoonekana kwamba Chama, maneno ya Chama yanatisha kwa Yanga hawezi kusaini mkataba. Lakini tetesi zikisema kwamba viongozi wa Simba ni vipi? Viongozi wa Simba wapo tayari kumrudisha Chama au la? Tukiongea viongozi wa Simba wapo kwenye kamati na kuongea jinsi gani ile kamati ya usajili watakavyoitengua na kuileta mpya ili waweze kusajili wachezaji wanaoweza kuwafikisha sehemu ya mbali. Lakini kwa maneno ya kwamba Simba wanataka kumrudisha Chama, ukisema Chama maana yake ni kipenzi cha wanasimba wote sana, mashabiki, na timu inaundwa na watu na mashabiki. Tunaposema Simba na Yanga ni timu kubwa ni kwa sababu ya mashabiki. Sasa Chama anapendwa na mashabiki na wengi wanampokea Chama. Chama apokelewa Simba kwa mashabiki, lakini kusainishwa ndio hapo tunafikiria ni vipi kwamba watamsainisha au la. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment FABIDIGO TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.